Kwa hiyo mradi wetu umesimama, hatuna la kufanya. Tulikuwa tunategemea na familia zetu, tunasomesha, tunachuja mafuta, tunapata hela, familia zetu zinasoma, zinatibiwa, lakini sasa hivi tumebaki tumeduaa, hatuna la kufanya.
Umeme kwetu ni matatizo makubwa sana. Tulijitahidi sana mpaka sasa tumejitahidi, lakini sasa kutokana na umeme haupo.
Nyuso za huzuni na masikitiko makubwa zinazoambatana na kilio kilichodumu kwa muda wa zaidi ya miezi 4 tangu shirika la umeme nchini TANESCO wilaya ya Ludewa waondoe transfoma inayodaiwa kuungua kwa kupigwa na radi na kusababisha adha kubwa kwa wanawake hawa ambao walianzisha mradi wa ukamuaji wa mafuta ya alizeti, lakini maendeleo ya shughuli hiyo inaonekana kuyoyoma, hivyo wanaomba msaada kwa serikali.
Na hasara kubwa, kwani tuna alizeti nyingi zimejaa humu ndani, na kina mama alizeti nyingine tunazo nyumbani, wateja wanakuja hapa wanashindwa. Kwa hiyo tumebaki tumeduaa, hatuna la kufanya. Kilio chetu kwa viongozi wa wilaya ya Ludewa, kwa kweli mtuangalie sisi kina mama wa kijiji cha Kipangala.
Kazi tuliyoifanya ni ngumu, tumepata shida kwa waume zetu kwa kufanya mradi kama huu hapa, na leo tulivyofanywa hivi, kwa kweli, yani mawazo yetu yametupeleka mbali sana. Kwa kweli hii imetugharimu sana, hata uwezekano hatuna, yani tumeathirika vibaya.
Kadhia hiyo inayowakabili wanawake hawa inathibitishwa na mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kipangala.
Hiki ni kikundi cha kina mama, kikundi cha Maramisi, wanajishughulisha na mradi wa ukamuaji wa mafuta ya alizeti. Hadi saa hizi karibu miezi 5 hii shughuli imesimama kulingana na hali halisi ya kutokuwa na nini na umeme. Umeme upo lakini hadi saa hizi hauwaki.
Umeme sio.
Transformer tangia ulivyotoa, huu ni mwezi wa 5 tangia ilivyotolewa transformer. Ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 5 hadi leo hii.
Kufuatia kilio hiki cha wanawake wa kikundi cha Maramisi, mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga anafika kujionea hali hiyo, na hii ndiyo kauli yake.
Jumatano nilikuja hapa jioni karibia kagiza kanataka kuanza. Na nilipofika pale nilikasirika sana kwa sababu wakati nafuatilia kule yule mkurugenzi alimwagiza mkandarasi arekebishe haraka sana. Akawa anasema iko njiani. Lakini nikafika hapa nikakuta haipo. Pale pale nilimpigia simu Mheshimiwa Waziri wa Nishati Kalemani. Mheshimiwa Waziri akatoa maelekezo mkoani na wilayani. Amewapa muda mfupi sana wahakikishe tatizo hili linaisha.
Asante.
Kwa hiyo mama zangu, mimi niwatoe mashaka, nitaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba transformer hii inaletwa, si pale kwenye nguzo mbili pale.
Kusimama uzalishaji wa mafuta kunatokana na kukosekana kwa huduma ya umeme kijijini hapo kunatajwa kusababisha adha kubwa kwa wananchi kwa ujumla, hali inayorudisha nyuma maendeleo yao. Hii ni Clouds TV kutoka wilayani Ludewa mkoani Njombe. Mimi ni Agustino Kihombo.